Mimi ndo naenda kwanza kujisaidia. Nikishamaliza kujisaidia na kuita wewe tuoge pamoja.
Mume wangu haiwezekani. Lazima tuingie wote chooni, mimi naye ni mwili mmoja. Kwa kila kitu kimoja. Sawa mume wangu?
Sikiliza mke wangu. Lazima nikwambie kitu, lazima tupate utaratibu. Hakunaga mwanamme ambaye anaweza kuingia chooni kwenda kuoga na mke wake yuko hapo. Kuoga sio mbaya. Shida kuna kujisaidia humo ndani. Mimi lazima nijisaidie kwanza. Kwa hiyo nikimaliza kujisaidia na kuita wewe tuoge pamoja.
Mume wangu.
Kwani shida iko wapi?
Hapana mume wangu, hiyo haiwezekani. Kwanza ndio kwanza nasikia kwako. Kumbuka tumefunga ndoa, mimi na wewe kanisani, na mchungaji alituambiaje? Mimi na wewe kuanzia sasa hivi ni mwili mmoja, kila kitu kimoja. Yaani tunashiriki kila kitu kimoja, sawa? Kwa hiyo twende tu mume wangu tukashiriki. Twende.
Sikiliza nikwambie kitu. Hapa duniani haiwezi kutokea. Yaani mimi niingie hapa nijisaidie hapa, wewe unaniangalia, eh? Yaani wewe unaniangalia mimi najisaidia hapa. Ushakusikia wapi? Dunia nzima kunaga mwanamume anawahi anaingia chooni, anaenda kujisaidia, kisha maliza kujisaidia na kuita mpenzi wangu, mke wangu njoo tuoge. Haijawahi kutokea. Tuoge maji. Hiyo haijawahi kutokea. Dunia nzima waulize hao wote walioana nao.
Yaani
Waulize wote walioana kama ningega pamoja, nijisaidia pamoja, wanaoga pamoja. Kuoga pamoja sio mbaya, kujisaidia.
Umeanza swali lako au una mchepuko sasa hivi? Twende chooni ukajisaidie.
Eh,